Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheni habari mbalimbali katika kurasa hizi za mbele. Na gazeti la kwanza kabisa leo tarehe 12 mwezi wa pili 2018, gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema uamuzi wa Makonda wazua mjadala. Habari nyingine inasema CCM na Chadema wabadili gia wiki ya lala salama. Miezi 6 utekelezaji wa bajeti, wabunge wataka kazi zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema kamati ya uamuzi ya ANC kukutana leo kumjadili Zuma. Na habari nyingine inasema TRA yakamata vifaranga vya kuku 5,000 na manga. Gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wa mbele linapambwa na habari kubwa inayosema wasiojulikana, mkuu wa usalama CDM aanika mbinu 6. Na habari nyingine inasema mamia kupata matibabu bure, vifaranga toka Kenya kuteketezwa na manga. Na habari nyingine katika gazeti inasema sababu za ongezeko la talaka nchini zaanikwa. Kuna habari picha hapa ya waziri wa afya na maendeleo ya jamii, huyu ni Mama Maumi. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Lowasa akoleza moto waraka wa maaskofu, ataka serikali kutafakari na kuchukua hatua. Babu Seya Papi wasimulia mazito. Na habari nyingine nasema maziwa lita 150,000 ya mwagwa kila siku. Habari nyingine katika gazeti nasema Chadema yashtukia mchezo mchafu. Nadhani itakuwa ni katika ule uchaguzi mdogo wa ubunge. Bashe asema NEC itende haki uchaguzi marudio. Mnyama dozi nje ndani. Ni Simba huyo akitoa dozi nje ndani. Na gazeti la Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema maajabu 8 reli mpya ya Dar Moro. Basi kujua haya maajabu 8, nunua gazeti lako ila Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Aliyelipa mamilioni mradi hewa wa maji ashushwa cheo. Na habari nyingine nasema Makonda agiza aliyembaka mtoto hadi kufa akamatwe. Simba inapiga ndani nje. Habari kamili katika ukurasa wa 32 ambao ni katika upande wa michezo. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema CCM Chadema wasaka kura za lala salama. Habari nyingine nasema mkanganyiko mpya fidia uwanja wa ndege. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu. Na habari nyingine nasema NEC asema vyama leteni malalamiko rasmi. Vyama leteni malalamiko rasmi. Simba yatoa onyo kali shirikisho. Katika upande wa michezo katika gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema CCM hakuna kulala. Wabunge kibao wajitokeza kumnadi Mtulia. Dr. Tulia Bashe Msukuma wafunga kazi. Maofisa utumishi watano watumbuliwa Kwimba. Na habari nyingine nasema TRA yakamata na kutaifisha bidhaa za mamilioni. TRA yakamata na kutaifisha bidhaa za mamilioni. Habari nyingine katika gazeti nasema mchango wa Profesa Kairuki ni wa kupongezwa serikali. Ni wa kupongezwa serikali. Katika upande wa michezo nasema Simba ya kimataifa zaidi. Hii katika upande wa michezo, gazeti Uhuru hilo. Gazeti Raia Mwema Jumatatu leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema simu marufuku, WhatsApp tupa kule, Chadema kazi ipo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Tunaanza na Mama Salma Kikwete. Tunaanza kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Kampeni za CCM na hoja za aibu kwa Mwalimu Nyerere. Kilichokuwa kiwanda cha zana za kilimo Mbeya chaanza kujikongoja. Na habari nyingine katika gazeti nasema uadilifu wa rais Ikulu si mtaji wetu pekee. Uadilifu wa rais Ikulu si mtaji wetu pekee. Na habari nyingine nasema Kinondoni Siha tusikubali kama Mwalimu Nyerere jimbo la Musoma mwaka 1995. Mkazi wa Arusha aomba msaada. Ni gazeti Raia Mwema Jumatatu. Na gazeti Zanzibar Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema serikali yawapongeza wawekezaji sekta ya utalii. Samia atoa agizo mikopo kwa vijana na wanawake.
Sukari iliyoingizwa nchini kwa magendo yataifishwa. Na habari nyingine nasema mgeni awataka vijana kutosubiri ajira serikalini. Profesa iomba Iran kuiunga mkono Suza. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Basi gazeti Zanzibar Leo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi usisahau kusubscribe na hakikisha umebonyeza kengele ili uweze kupata notification kila tunapopandisha video mpya. Asante sana, Jumapili na Jumatatu njema.